بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulimaliza katika kikao kilichopita babu min ash-shirki lubsu al-halqati wal-khayt wa nahwihima liraf'i al-bala au daf'ihi. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza mlango mpya, babu ma jaa fi ar-ruqa wat-tamaim. Munasabatu al-bab لكتاب التوحيد أنه استمرار في ذكر الأشياء التي تخل بعقيدة التوحيد من الرقى والتمائم الشركية. مناسبة وهم mlango kutajwa katika kitabu tauhid ni kuendeleza kutaja vile ambavyo huitia dosari itikadi na tauhidi ya Muislamu katika mazunguo na hirizi za shirki. Kuna zunguo ambalo ni katika ushirikina na kuna hirizi ambazo ni ushirikina kuzivaa kama tulivyotaja katika darasa zilizopita. Babu ma jaa fi ruqa wat-tamaim, ay min an-nahy amma la yajuzu minha. Ni mlango huu utazungumzia yale makatazo yaliyokuja katika mazunguo ambayo yamekatazwa kisheria na hirizi. Qala rahimahullahu ta'ala fi as-sahih, ay fi as-sahihayn, ya Bukhari na Muslim, عن أبي بشير الأنصاري رضي الله عنه أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. Huyu sahaba alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake. Fa arsala rasulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mjumbe wake kufikisha amri kwa wale aliokuwa pamoja nao katika safari. Na yule mjumbe alibeba salamu na amri ifuatayo: alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin. Abi Bashir radhiyallahu anhu huwa sahabiyun shahida ghazwat al-Khandaq wa mata ba'da as-60. Huyu sahaba ambaye alihudhuria vita vya Khandaq na alikufa baada ya mwaka wa 60, yani baada ya hijra. Aeleza amri hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomtumiliza nayo mjumbe wake katika safari kama ile kuwa alla yabqayanna fi raqabati ba'irin, kusibakie katika shingo ya ngamia yoyote, yani tuliokuwa nao hapa. Qiladatun huwa ma yu'allaqu fi raqabati al-ba'ir wa ghayrihi. Qilada, na hapa yakusudiwa kile kinachoangikwa katika shingo ya ngamia au mnyama yoyote mwingine. Min watarin, Alwatar wahidu autar alqaus, ile kamba ambayo huwekwa katika mshale ili kuupiga ule mshale. Ilikuwa zile kamba wakishamaliza kuzitumia huzitoa wakazifunga kwa ngamia, na sababu ya kufanya hivyo ni ili kumuhifadhi yule mnyama wake kutokamana na macho ya watu. Qala au qiladatun, hadha shakkun min arrawi, mpokezi wa hadithi alikuwa na shaka na hili. Hal alqiladatu muqayyadatun bikauniha min watarin au mutlaqatun min alwatari wa ghairihi? Ana shaka, je, ile kamba ya shingo ambayo Mtume sallama aliamrisha watu wazikate ilikuwa ni ile iliyotengenezwa kutokamana ile kamba ya ule uta ama ni kamba ya aina yoyote? Ndio maana akasema au qiladatun, mwanzo akasema qiladatun min watarin, pili akasema au qiladatun illa quti'at, isipokuwa kamba kama ile itakatwa. Kwa hivyo akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliofunga ngamia zao na kamba kama hii kwa ajili ya lengo kama hili wawe watakata. Asije mtu akasema lakini mimi nimemfunga shingo kwa ajili ya kumvuta. Hatuzungumzii hayo, maana wapo watu wa istihza, washirikina wengi tumu, wakisikia maneno kama waona shakuja na mpya, haifai kufunga mbuzi kamba, waweza kusema kama machezo, haifai hata kamba kumfunga mbuzi, tumeambiwa hivyo. Wafanye istihza na maneno ya nani? Ya mawahabi, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shida ambayo tunayo katika mujtamaa wetu ni kuwa watu wamelelewa katika hali kama hii. Chochote ambacho chakatazwa katika shirki, wewe ujue anayezungumza Wahabi. Basi ukishaitakidi namna hiyo, kila haki unaoambiwa utakuwa sema nani? Wahabi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ametaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio maneno yake haya. المعنى الإجمالي للحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث في بعض أسفاره من ينادي في الناس بإزالة القلائد التي في رقاب الإبل. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari zake alimtuma mjumbe anadi, kuwanadi kwa watu, kuondoa kila kilichofungwa katika shingo ya ngamia zao, allati yuradu biha daf'u al-aini wa daf'u al-afati, kile kilichofungwa kwa nia ya kuzuia kijicho au kuzuia maafa yasimpate yule mnyama wake. Kwa hivyo walikuwa wakifunga kwa nia hiyo, kwa hiki tunachokifunga hapa huzuia huyu mnyama kupatwa na nini? Na jicho. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo? Lianna dhalika min ash-shirki alladhi yajibu izalatuhu, kwa sababu ni katika shirki ambayo imewajibika kuondoa shirki kama ile. Munasabatu alhadithi lilbab من حيث إنه يدل على أن تقليد الإبل ونحوها الأوتار وما في معناها لدفع الآفات حرام وشرك. Kwa hivyo masala ya kuangika kile kinachoangikwa katika shingo si kwa wanadamu peke yake, bali ukifunga mnyama wako kwa mfano kwa nia hiyo, pamoja na kuwa yule mnyama yeye hajui chochote, ni haramu kitendo kama hicho na ni shirki. Na hili leo tuweza kusema kwa wale ambao wana magari hufanya mambo kama haya. Utakuta mtu katika gari yake pale mbele ameangika nini? Tasbihi au kiatu cha mtoto, Au wengine katika milango yao ya nyumba wameweka kiatu cha farasi kile cha chuma. Utaona baadhi ya nyumba kuna kile kiatu cha farasi. Haya yote wanaoyafanya ndiyo yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hii hadithi, na iko wazi kabisa. Na wengine mpaka wakafikia kuona pia chumvi yafanya kazi kama hii. Ushaona baadhi ya watu akwambia chumvi yafukuza majini, kwa hivyo chukua, watakuja kurambaramba hapo, wewe mwaga tu chumvi yako. Sema mwaga chumvi kwenye mlango wa nyumba, sijui mwaga chumvi wapi, tarambwa yote hiyo. Wajua kama majini na mashetani wanapenda kuramba. Hadha thabit an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alipoamrisha kwa mtu asilale bila ya kuosha mkono wake kama amekula. Kwa sababu gani? Sema li anna shaytan yalsa, yuaramba. Ule mkono wako ukiuacha bila kuosha kabla ya kulala, Mtume sallam amekataza, utajilaumu mwenyewe. Shetani huramba. Kwa hivyo wewe mwagie na chumvi pia arambe, waweza kuongeza na sukari, itakuwa mzuri zaidi. Maana ikiwa ukhurafi umefikia hadi hii, sababu hizi katika khurafat ni mambo ambayo Kiingereza waita superstition, vitu ambavyo watu wafikiria wakaviweka, lakini havina ukweli ndani yake. Mpaka wachezaji mpira pia wakawekewa, na haya tuliwahi kuyaona, kabla hajaingia kwenye mechi hufungua zile soksi zake akajazwa chumvi, hufungwa mabao hao, fungwa kweli kweli, wala haiwasaidii chochote. Chumvi yatoka baharini ikusaidie wewe? Basi tungelikuwa pwani tuko mbali mno, manake tunjaa hapa na chumvi, bahari imetuzunguka. Kwa haya mambo yote ni katika khurafat kuyaitakidi. Watakikana watu katika mujtamaa waelimishwe, kuonyeshwa kuwa haya mambo hayapo, na bado tuenda mbele kumtayaona mengi. Leo wewe kwa sababu wafahamu tauhid, ukiambiwa jambo kama hili waweza kucheka. Kuna mtu yuamini ndani ya moyo wake kuwa hivi vitu vyafaa ama vya dhuru au vazuia madhara. Wako watu waitakidi namna hiyo. Kwa hivyo hii hadithi munasaba ya kutajwa hapa ni kuwa ni dalili ya wazi kuwa kitendo kama hicho cha kuangika kamba au chochote kile kwa ajili ya kumzuia mnyama wako kupatwa na maafa ni haramu na ni shirk, li'annahu min ta'liqi at-tamaim al-muharrama, kwa sababu ni katika kuangika, yaingia katika hukumu ya kuangika hirizi ambazo ni haramu. Ma istafadu min alhadith: awalan أن تعليق الأوتار لدفع الآفات في حكم التمائم في التحريم. Kuangika al-autar, zile kamba za uta au kamba yoyote ile, kwa ajili ya kumzuia yule mnyama au kwa ajili ya kuzuia maafa yasimpate yule mnyama, yaingia katika hukumu ya hirizi katika uharamu. Pili, izalatul munkar. Ukiona munkar, ikiwa una uwezo wa kuuondoa munkar kama ule, utauondoa, usiuache munkar kama ule. Na sisi katika majumba yetu haya mambo, kama si jirani yako, kama si familia yako, jirani yako, yani alhasil tumezungukwa na mambo kama haya, utayakuta yapo. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwafikishia ndugu zetu na kuwaeleza kuwa halifai. Anayekataa shauri yake, ni yeye mwenyewe ameamua kukataa, lakini wewe ushafikisha ule ujumbe. Haswa kwa watoto wachanga, mambo kama haya mengi utayaona yakifanyika. Akizaliwa tu aanza na ushirikina wao, anzaliwa tu. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, walikuwa wakimwomba Allah awape mwema, yani yuko salama mzima, ana maafa yote. Allah alipowapa tu hao warudi kwenye shirki, na Allah ndiye aliyewapa. Allah kuruzuku yule mtoto neema, badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, azaliwa tu anza na uzi mweusi mwanzo. Akianza tu kidogo bangili kwenye mguu, Hajafika mbali, sijachorwa bagwanji hapa kwenye uso, kwenye bapa lake. Kwa nini mwafanya hivi? Akina mama werevu washajua sasa watu wazungumzia tauhid hapa. Ai, marembo, kuna marembo ya kuwekwa mashizi kwenye mabapa. Huwa wanaitakidi kuwa ukifanya vile jini atamuogopa. Mbona hakuogopi wewe mtu mzima na sura yako mbovu hiyo kwa ajili ya shirki? So watu watakana waerevuke, wasimame, wafungue macho. Mbona ilmu ya dunia wamesema soma utakuwa mwerevu, utafanywa mjinga. Dini yako usomi ufanywe mwerevu, usifanywe mjinga. Ama hamjaona nani mwerevu zaidi? Anayesoma dunia akaifahamu dunia, tena kufahamu kwake bado Allah athibitisha kwa hajafahamu, asema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Wajua nini hao? Hao watu wa dunia wajua dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ama aliyesoma dini yake hawawezi kuwa sawa. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Kwa sikubali kama vile wataka kuwa mwerevu kwa kusoma dunia yako katika dunia, kuwa mwerevu zaidi katika kuisoma dini yako, usichezewe wala usikubali maneno ya wale wanaosema wetu kuwa haya. Usiniulize dalili, kama wataka beba utakiwata. Hii si biashara ya mbao baba, wala hii si biashara ya kuni. Tukitaka bwana kuni zangu ndo hizi, kama wataka beba, utaki niatie mwenyewe. Hizo nkuni sijui mbao sijui nini, vituko vituko hivi vya dunia dunia. Lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala la, dini ya Allah yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala itoki kwa mtu yoyote yule. Leo mimi nikwambie kuwa waumwa na macho, basi weka vidole vyako kwenye macho kisha upige pige ya basir ya basir ya basir ya basir, utaona wewe. Si waandika kwenye vile vitabu vidogo vidogo vile, kila jina na matibabu yake. Ukiwa husikii vizuri ama umwa na masikio sema ya Sami' ya Sami' ya. Mmeyatoa wapi haya? Kwani haya majina hakuyajua Mtume sallam na masahaba? Hawakuyajua. Na asifundishe Mtume sallama dawa kama hizo za kisheria. Uje wewe ndio uje uzue, sema jambo fulani mara kadhaa. Ukisema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema tutafuata. Ama kama hakutufundisha Mtume sallam, wateni ukhurafi. Hizi ni katika khurafat, mwazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hakuliteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waman ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hii nikumbusha kwa mfano, utamwona mtu ambie, ukiona maadui soma aya waja'alna min bayni yadihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ukifanya hivyo hata wale askari wa msako usiku wa kuona utabarura makofi wewe. Utapigwa kwa makofi mpaka ujue kinini. Lakini kuna dua Mtume sana anatufundisha, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Sasa mtu ambaye waogopa shari yake, hii dua umfundishwa na Mtume sallam. Lakini watu wakaacha mafunzo ya Mtume sallam wakabeba mengine, pamoja na kwa hii ni aya katika Qur'an, lakini pale si mala pake, usiruke ruke aya aya, basi taratibu. Wewe ukienda chooni pale, azzakumullah, ukiingia pale msalani, unataka kuingia pale, usiseme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, usiseme hivyo. Sema bismillah ala barakatillah, bismillah ala barakatillah, naingia. Itakuwa sawa? Si sawa. Sababu hapa tumefundishwa dhikr na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuisema. Ukiweka mahali ya dhikr ambao si pake, itakuwa wafanya makosa. Tuelewana hapa? Aya, tusonge mbele. Thalithan, tablighu an-nasi ma yasunu aqidatahum, kuwafikishia watu kile kitakachowahifadhia itikadi yao.
Kuwafikishia watu kile ambacho kitawahifadhia wale watu itikadi yao. Hii ni katika fawaid ambazo ziko wazi katika hadithi hii ya kwanza aliyotaja katika huu mlango, babu ma jaa fi ruqa watamaim. Hii hadithi inayofuata biidhnillah taala tutaisoma na maelezo yanayofuata, sababu imefungamana na haya maelezo yanayofuata hapa. Kuna hadith kisha kuna maelezo aliyoeleza al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, tutakuja kuyasoma kwa pamoja katika kikao hicho kingine idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.